Mtazamaji, mahakama ya kupambana na ufisadi huko Milimani Jumatano iliwahukumu maafisa wawili wa DCI, Koplo Julius Onyango Oguma na Charles Macharia Wanjiru, kifungo cha miaka 5 na mwaka mmoja mtawalia baada ya kupatikana na hatia ya kupokea hongo na kuwafyatulia risasi maafisa wa EACC ili kukwepa kukamatwa kwa madai ya hongo ya shilingi 200,000. Wawili hao walikuwa wamezuiliwa katika gereza la Industrial Area tangu uchunguzi wa kisa hicho uanze. Tumpate mwanahabari wetu Melita Oletenges na mengi.
Wawili hao walipatikana na hatia ya kupokea hongo, kuficha ushahidi na kuwazuia maafisa wa EACC kufanya kazi yao kwa kuwafyatulia risasi. Hakimu mkuu Thomas Nzioki alisema kuwa upande wa mashtaka ulithibitisha kesi dhidi ya Koplo Julius Onyango Oguma na konstebo wa polisi Charles Macharia Wanjiru bila shaka yoyote.
This one you can blame yourself because you are the one who went away with this money. Ordinarily, I would have considered a more lenient sentence.
Mnamo mwaka 2018 EACC ilipokea ripoti kwamba maafisa hao wawili wa DCI walikuwa wamemzuilia raia wa Uchina katika kituo cha polisi cha Kabete kwa kuwa nchini bila stakabadhi sahihi. Walikuwa wamedai hongo ya shilingi milioni 1 ili kumwachilia huru. EACC ilimshambulia mmoja wa maafisa hao alipokuwa akipokea shilingi 200,000 kama sehemu ya hongo iliyodaiwa. Afisa huyo hata hivyo aliokolewa na kusaidiwa kutoroka na wenzake baada ya kufyatua risasi kadhaa kuwatawanya wapelelezi wa EACC.
The sentence you had 12 months plus 3 years, that's 4 years, plus 12, that's a total of 5 years. The choice is yours. I've allowed you to at least raise the money.
Watuhumiwa hao walifikishwa mahakamani Mei 29 mwaka 2022 baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kukubaliana na mapendekezo ya tume kwamba washtakiwe kwa makosa hayo. Koplo Julius Onyango Oguma alitozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kupokea hongo ya shilingi 200,000 au kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela. Zaidi ya hayo, alitozwa faini ya lazima ya shilingi milioni 1 na iwapo hatalipa kutumikia kifungo cha miaka 3 jela. Pia alitozwa faini ya shilingi 400,000 kwa kuficha ushahidi au kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela. Afisa wa polisi Charles Macharia Wanjiru alitozwa faini ya shilingi 400,000 au kutumikia kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Hukumu ya wawili hao ni ushindi kwa EACC katika vita dhidi ya ufisadi. Melita Oletenges, NTV.